Mtazamaji wa KTV TZ Online, unajua kuwa kuna sheria ambayo inamlinda mwari endapo atapewa ujauzito wakati hajaolewa? Afisa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, Suleiman Ramadhan Suleiman, amesema hayo katika siku ya kilele cha maadhimisho ya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yaliyofanyika Desemba 17, 2019 katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakili Kikwajuni, Zanzibar.
Kwenye sheria ya kulinda mwari na mtoto wa mzazi mmoja kuna kosa la kupokea mimba ikiwa hujaolewa. Hii tunaichukulia ni kuanzia miaka 18, mtoto anayezidi miaka 18 na asiyezidi miaka 21 akiwa atapata mimba wakati hajaolewa ni kosa. Ni kosa kwake aliyepokea mimba na ni kosa kwa aliyeitoa mimba. Inawezekana kataka kwa sababu yashakuwa mtu mzima, miaka 18 na miaka 20, lakini ile kutokuwa kuolewa kwako, ule uwari wako, sheria imeweka mkakati kwamba wewe tutakulinda mpaka utakapoolewa. Ndio mila na desturi zetu sisi, haturuhusu watu wafanye haya matendo kabla ya ndoa. Kwa hiyo ukipata mimba tutakushtaki. Lakini mara nyingi ofisi yetu imekuwa reluctant kushtaki kwa watoto wa kike kwa sababu ya moja, unaweza ushahidi ukawa umekamilika kwa huyo aliyepokea mwanamke sana, lakini ikawa unahisi for public interest bora umwache mtoto wa kike, ameshapata mimba moja, kashakaa nayo miezi 9, anashajifungua la pili, la tatu ukimshtaki ana mtoto. Kwa hiyo kwa ile best interest ya mtoto unaona kwanza huyu ni mwache, ni mshtaki huyo mwanamume alompa mimba kwanza. Kwa hiyo tunafanya ile kumlinda na pia ni kuogopa sijui tuseme tu double punish, kumpa adhabu mara mbili. Kashapata hizo adhabu anazozipata, mtoto analea, halafu na bado tunamshtaki. Kwa hiyo tunamekuwa tuna lay low hapo. Sheria imekuja chini ya kifungu cha 151 imekuja kupinga dhamana kwa makosa 11 almost. Mengi yao kati ya hayo ni haya ya udhalilishaji. Mamlaka alipewa jaji mkuu, ndiyo mwenye mamlaka peke yake ambaye atampa dhamana. Na iliwekwa hivyo na watunga sheria kwa sababu baadhi ya wakati kuna mazingira yako nje ya uwezo wa kibinadamu ya mtu kuweza apewe dhamana. Mgonjwa hawezi kukaa ndani. Kwa hiyo jaji mkuu atadetermine kwa busara yake na kwa ushawishi atakaopewa kwa sababu za huyo mtu, anaweza akampa dhamana. Lakini kuna maamuzi ya recent yametoka, Mahakama Kuu ikaamua kwamba kwa mujibu wa sheria ilivyo hata huyo jaji mkuu hana. Kwa hiyo hakuna mahakama yenye mamlaka ya kutoa dhamana Zanzibar kwa makosa haya hayo 11. Wapo wengine majaji wanaamini kwamba bado wanayo mamlaka na wanatoa dhamana. Ukienda kwa hao utapata, na ukienda kwa wale wanaoamini hakuna dhamana hupati. Kwa hiyo tumekuwa tuko dilema sasa. Tuko katikati, hatujui tumfuate yupi. Mahakama moja hiyo hiyo mahakama kuu, lakini wana mirengo tofauti. Kwa hiyo watu wamekuwa wajanja, wanaotea kule ambapo unapewa dhamana ndo anataka jaji wake akapangiwe huko. Namalizia. Na huyo ambaye hatoi dhamana anaomba kesi isipangwe kwake, kwa sababu ashajua akienda mimi anakuambia mimi sina mamlaka kutoa dhamana, sheria imenizuia. Kwa hiyo utakaa ndani mpaka kesi yako itakapomalizika.
Nini maoni yako juu ya jambo hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.